Nitakawia, na kama nilishakawia Mungu tu atanisamee, kwa maana niliongea kutokana na Bwana gisa alikamata mdomo wangu. Sikuongea ya kutoka mkichwa yangu. Bwana alikamata mdomo yangu, alipenda niseme vile. Wa masikio na asikie, na mwenyewe apendi kusikia, siku inakuya tatoa hesabu, hautasema ukusikiaka. Tunaenda juu ya mafundisho ya mama na watoto. Sitakawia, niko na muda mfupi sana ya mafundisho ya watoto na mama. Sorry watoto ya Mungu, kale ka flow ningali nako. Shalom, shalom, karibu sana. Ninawasalimu nyote tena kwa jina la Yesu. Wenye wanakuya nyuma, karibu. Bibi Molekwa, Moleka, karibu. Esther Kulamani, karibu sana. Esther, Celine Esther, Mungu akubariki sana mama. Mafundisho ya mama na watoto ya Bwana alipenda siku ya leo ba mama tuseme juu ya watoto. Mungu wangu we. Taonesha bifua leo hapa. Bwana alipenda siku ya leo ba mama na batoto batege masikio. Bwana anakuja kutuonya magharibi ya leo juu ya watoto yetu wa mama. Bwana anasema tukisoma katika kitabu cha Luka, sitasoma maandiko mengi kwa maana sitaki kukawia. Nikisema tupekuepekua maandiko hapa tutakamata muda mrefu. Acha ndasoma zimoya na zingine nitazisema tu kisi zinaandikiwa. Nikisoma katika kitabu cha Luka, Bwana akasema, akaambia wana wa Israeli, akaambia wale wanamke wa Yerusalemu, akawaambia hivi. Bale wanamke wa Yerusalemu bakamwambia Bwana, tunakulilia, tunakuonea huruma. Bwana akageuka akabambia, mujililie mweye na batoto yenu. Bwana Yesu asifiwe, batoto ya Mungu. Amen, amen. Akasema mujililie pamoja na batoto yenu. Njo gisi Bwana alisema. Akasema sie ba mama tujililie pamoja na batoto yetu. Tujililie. Mama wa mwenyewe unaniangalia saa hii, lilia mtoto wako. Siku inakuya mbaya. Mama, we mwenyewe uko na batoto munyumba, na wewe mwenyewe utanisikiliza saa ingine. We mwenyewe uko unaniangalia mama, lilia batoto yako. Yesu Kristo anasema tulilie batoto yetu, tujililie sie peke ba mama na tulilie batoto yetu. Njo gisi Bwana anasema. Anakuja magharibi ya leo kukukumbusha weye na kunikumbusha na mie, kwa maana sie bote tuko na batoto. Bwana anasema tulilie batoto yetu. Ba mama tuko munini? Kama unajua uko na mtoto umoya, batoto bawili, batatu, baine, batano, basita, mama kamata muda wa kulilia batoto yako na ujililie na weye. Bwana iko na sababu ya kusema ba mama tujililie sie peke na batoto yetu, kwa maana hukumu yenye inakuya itakuwa juu ya batoto na juu ya mama. Kwenye mama atahukumiwa, haiko njo kwenye mtoto atahukumiwa. Mama, kama unampenda mtoto wako, anza kumulilia magharibi ya leo. Oh, watoto yangu munisamee, kikohozi kinanitesa. Kama unampenda ule mtoto wako, anza kumulilia magharibi ya leo. Bwana anakuita mama magharibi ya leo. We mwenyewe utafuata video hii saa hii, na mwenyewe ataifata pembeni. We mwenyewe kunaiangalia saa hii, naweza kukuomba fanyia Mungu kazi ingali mapema. Share video hii ba mama baweze kupona. Share video hii kwa faida yako weye peke. Wakati una share video hii ni faida yako weye peke na watoto yako. Ukiishare video hii haiko faida yangu. Haiko faida yangu. Faida yako weye peke mwenyewe ulishare. Juu mwingine mama karibu yako aweze kusikiliza Bwana anasema nini, kwa maana sie bote tuko na batoto. Sasa ukimfanyia Bwana kazi, una share tu pale, Mungu atakubariki sana pamoja na kizazi chako na batoto yako. Bwana anasema tulilie batoto yetu. Bwana iko na reason ya kuambia ba mama balilie batoto yabo, kwa maana hukumu inakuya ya ba mama na batoto, tutahukumiwa. Tena tukumbuke kwenye mama atahukumiwa, haiko njo kwenye mtoto atahukumiwa. Mtoto atachukua mzigo wake na mama atachukua mzigo wake. Na ndio maana Bwana angelikuwa anajua kama sie ba mama tutakamata mizigo ya batoto yetu, angisema ba mama Mujililie mweye peke, kwa maana sie ba mama makosa yetu wala haki yetu itaenda na batoto yetu. Lakini Bwana hakusema vile. Bwana alisema tujililie sie na batoto yetu. Iko na juu ya nini alisema vile? Alisema kwa maana kuna kuya hukumu ya bamama na batoto. Sasa mama, magharibi ya leo, hapana kubakia mu distraction, hapana kuzubazuba. Wewe unajipiga kifua, nampenda mtoto wangu, nampenda mtoto wangu. Ma iPad ya bei iko wapi? Mtoto wangu iPad hii. Nampenda mtoto wangu, matente ziko wapi? Makatuni ziko wapi? Napenda mtoto wangu avale mzuri, mtoto wangu avale fashion, mtoto wangu aonekane mu batoto wengine, mtoto wangu aonekane kama nilizalaka mtoto mzuri, mtoto wangu anavalaka mzuri, mtoto wangu anafanyaka hivi, anasoma ku masomo ya mzuri, anasoma ku privé, mtoto wangu asomake ku masomo ya leta, anasomaka ku privé, mtoto wangu anavalaka mzuri, mtoto wangu analalaka fasi ya mzuri, nampenda mtoto wangu, nampenda mtoto wangu. Bamama, munapenda watoto sana, munapenda watoto yenu sana mpaka munampatia shetani watoto yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bamama, bamama tuko hapo, bamama tuko, mbona muko munalaki? Hata niko naongea mie peke, hamulaki. Please mulaki, nijue kama niko nasema na bamama. Najua inauma, lakini hakuna vya kufanya. Mulaki pale, mulaki tu, mulaki, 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 mulaki. Mulaki, mulaki pale bamama, mulaki bamama, mbona mulaki batoto ya Mungu? Mulaki, mulaki, mulaki. Mungu akubariki sana, una laki. Na kulaki tu munakatala. Mutampatia Mungu nini? Mutamfanyia kazi? Kulaki tu munakatala. Mungu iko anawaona. Mi niko nafanya kazi ya Mungu, na weye mfanyie Mungu kazi. Mungu iko anakuona na mie iko ananiona. Banakwambia tu laki, unakatala. Bwana iko anakuona. Anasema apandacho mwanadamu atakivuna, atakivuna. Bwana iko anasikia niko nakwambia weye mwenye uko pale kumtandao, Bwana anakuona. Anajua niko na watu ngapi hapa kumtandao, anakujua jina lako, anajua adresse yako. Bwana anakujua. Ninapokwambia laki unakatala, share pale unakatala. Bwana iko anakuona, kwa maana anajua hesabu ya watu wenye niko nabo pale. Bwana anajua hesabu yenye niko nayo, anajua majina ya watu bote wenye niko nayo pale. Bwana anajua. Unakatala kulaki maneno ya Bwana, utatoa hesabu, utaulizwa siku inakuja. Habakukuwa wanakuambia ulaki, ulilaki, ulizarau, eh? Ulizarau, kwa maana Bwana anasema katika neno lake, nimesoma akasema, ukinizarau nitakuzarau. Bwana anasema ukimuzarau atakuzarau, ukimsamini naye atakusamini. Haleluya, asante Bwana. Bwana anabajua maadresi zenu, anajua jina yako, anajua niko na nombre ya watu ngapi hapa wenye niko naambia mulaki, munakatala tu kulaki, munakatala tu kushare juu batu bengine bafaidike neno la Bwana. Hapana kuniona mie, muone Bwana, sikia sauti ya Bwana iko anatuonya magharibi ya leo, unakatala kulaki. Mungu awabariki sana, kwa maana mumetii na kusikia na ushare pale izunguruke dunia mzima, bamama bote biko na batoto baweze kusikia hili neno, kwa maana leo njo siku ya saa ingine, leo njo siku ya mwisho, pengine leo njo siku ya mwisho. Hatujue usiku, hatujue siku wala saa atakapokuja. Anasema siku nitakuja kwako hautaijua. Anasema tumutafute ingali mbele ya wakati. Kuna siku Bwana hatapatikana.
Profite iwasa. Bangali banakwambia laki, unakatala. Laki, unakatala. Kuko siku utapenda ulaki mavideo zote za mu Facebook, utakosa hata moya. Nguvu ya kutia mkono ulaki utaikosa, utakusha kuwa fix. Ni muda wa kutii. Amen. Mungu akubariki Esther. Esther Eliza, Mungu akubariki. Bashare na balaki, bamufanyie Bwana kazi, kwa maana watatoa hesabu. Hakuna mwenye iko ananitumikia mie. Ukishare pale ni faida yako. Ukilaki pale ni faida yako. Nakwambia ukweli, kwa maana siku moya utamkumbusha Bwana. Bwana kumbuka. Haleluya, asante Bwana. Tunamtumikia Bwana sio kuwa tuko watakatifu. Tunamtumikia Bwana sio kuwa sisi ni wazuri. Tunamtumikia Bwana sio kusema si hatufanye zambi, hapana. Tunataka siku moja tumwambie Bwana kumbuka. Utamkumbusha nini? Utamkumbusha nini siku yako ikienea? Siku yako ya kuenea utamkumbusha Mungu nini? Ezekieli akamkumbusha Bwana. Bwana akamtuma Elia akamwambia, wende mwambie Ezekieli atakufa. Wende mwambie Ezekieli atakufa. Ezekieli alikataa, akageuka kwa kibambazi. Akamwambia Bwana sitakufa. Haleluya, asante Bwana. Akamwambia sitakufa. Bwana kumbuka gisi nilitembea na wewe Bwana. Kumbuka Bwana, kumbuka. Haleluya, asante Bwana. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Haleluya, asante Bwana. Haleluya, asante Bwana, asante Bwana. Haleluya. Haleluya, asante Bwana. Haleluya. Haleluya, asante Bwana. Ezekiel akamwambia Bwana kumbuka. Bwana akasikia sauti ya Ezekieli. Bwana alikuwa mbinguni, akakumbuka, akasikia sauti ya Ezekieli. Ezekieli akamwambia Bwana kumbuka, Bwana kumbuka, Yesu kumbuka gisi nilivyotembea na wewe Bwana. Haleluya, asante Bwana. Kumbuka gisi nilitembea na wewe Bwana. Bwana akamtuma malaika akamwambia, rudia, mwambie ninamwongezea miaka 15 ya kuishi tena. Haleluya. Dada, usikubali, usikubali kufa, usikubali kufa na magonjwa yako, usikubali kufa na shida zote ziko zinakufikia. Pana kukubali kufa. Angalia kukibambazi, geuka, geuka kama gisi Ezekiel aligeuka. Geuka, mwambie Bwana kumbuka, kumbuka Bwana, mbona mateso yananipita? Mbona mimi nakosa kuolewa baba, miaka inaenda? Mbona mimi nakosa mtoto papa? Mbona mie hivi Bwana, mbona sina amani? Mbona ndoa yangu inakuwa ndoani? Baba kumbuka. Utamkumbusha nini Mungu? Weye utamkumbusha Mungu nini? Biko anakwambia tu she, unakatala, sita she, atafaidika. Nani atafaidika? Ni faida yako wewe peke. Kwa maana siku itakufikia kumulango. Siku itafika kumulango wako. Utamkumbusha Bwana. Haleluya. Utamkumbusha Bwana, utamwambia Bwana kumbuka gisi nilitembea mbele yako, gisi nilifanya kazi yako. Bwana kumbuka. Kumbuka gisi niliteseka, kumbuka gisi nilitukanwa, kumbuka gisi nilikuwa na shema video papa, nilikuwa na kutumikia papa, nilikuwa nikiona mhubiri na ubiri na share video zote ili watoto yako waweze kupata baba, waweze kusikia neno lako, waweze kufanyikiwa. Banakwambia tu laki, unakunja mikono. Siku inakuya, utataka kushare utaikosa, utataka kumkumbusha Bwana atafunga mlomo wako, kwa maana hustahili. Anasema ninawapenda wanipendao. Bwana anasema ninawapenda wanipendao, na wakinitafuta kwa bidii wataniona. Unampenda Bwana? Unampenda Mungu? Anasema ninawapenda, Mezali 8:17. Anasema ninawapenda, ninawapenda wanipendao, ninawapenda wanipendao. Unampenda Bwana? Ndani ya neno lake anasema ukinipenda utazisikia sheria zangu, ukinipenda utasikia sauti yangu, ukinipenda utafanya kazi yangu, utanitumikia. Ukimpenda Bwana, jiulize, unampenda Bwana? Unampenda Bwana? Kushare video inakushinda, unakatala kushare video.
Batu bengine bapate kitu kidogo tu kile. Naambie sasa vitu vingapi vikubwa vyenye vinaonesha kama unampenda Bwana, kwa maana imani pasipo matendo imekufa. Hautanambia kama unanipenda bila matendo. Hautampenda Bwana bila matendo. Kama unampenda Bwana, prove kama unampenda Bwana. Prove kama unampenda Mungu. Imani pasipo matendo imekufa. Mungu awabariki sana. Bwana akasema tulilie watoto yetu. Bamama na watoto, penda sana mtoto wako. Mupende, mupe vitu vyote vya ulimwengu, usimupe neno la Mungu. Penda mtoto wako vitu vyote, mupe ulimwengu wote, muachie maparcelle, uza avion upatie mtoto wako, uza magari upatie mtoto wako, uza manyumba, uza vitu gani, mupatie vitu vyote juu unapenda mtoto. Wa mama mnajifanya kupenda watoto sana. Unampa vitu vyote benye anataka. Uko unampatia nani? Mwisho wa kumpenda mtoto unampatia nani? Unampa shetani. Shetani mtoto huyu. Unampenda mtoto wako. Ndio maana Bwana akasema jililie na ulilie mtoto wako. Kwa maana kupenda watoto yenye tuko tunawapenda kwa hii dunia ya leo, kwa hii wakati yenye tuko tunaanza penda watoto yetu, tunawapenda watoto kisha tunampa shetani. Upendo yetu sie mama ya leo ya dunia ya leo ni kumpa shetani watoto. Kisha mweye banawafunga kitambala kumacho, munakuwa vipofu, munaona napenda mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu anakuwaka hivi, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu. Basi sema yako mtoto wako, basi fanya hivi, mtoto wangu njoo wa kiana, mtoto wangu njoo wa klasi, mtoto wangu njoo hivi, batoto yangu hivi na hivi, batoto yako kuna bapatia shetani. Bwana anakuita magharibi ya leo mama, anasema lilia mtoto wako na weye peke. Wende kukibambazi, geuka. Lilia watoto yako, piga magoti. Muda umeisha, Yesu anakuya. Lilia watoto yako asubuhi, kila muka asubuhi, mpatie Mungu watoto yako. Presente watoto yako kwa Bwana asubuhi. Presente watoto yako magharibi kwa Bwana. Baba, ninaleta watoto yangu kwako asubuhi. Mchana naleta watoto yangu kwako Baba. Magharibi naleta watoto yangu kwako Bwana. Ukasema ndani ya neno lako tulilie watoto yetu. Ukasema tujililie na tulilie watoto yako. Baba, ninalilia watoto yangu. Baba, watoto yangu wasiangamie. Baba, gusa watoto yangu. Baba, gusa watoto yangu. Badilisha roho za watoto wangu. Baweze kukupenda, baweze kukujua, baweze kukutii. Gusa mioyo ya watoto wangu. Badilisha roho za watoto yangu. Baba, toa mioyo ya majiwe ndani ya watoto yangu. Mama, lilia watoto yako magharibi ya leo. Bwana anatuita tulilie watoto yetu. Hakutuita tuuze ma appareil, ma iPad, ma laptop, ma vitu gani, ma vitu vya mzuri mzuri. Haiko njo venye Bwana alisema tupatie watoto yetu. Unampenda mtoto wako? Mama, nakuuliza magharibi ya leo, unampenda mtoto wako? Unampenda mtoto wako? Kama unampenda mtoto wako, mlilie. Magharibi ya leo, lia kwa Bwana. Lia kwa Bwana magharibi ya leo. Mulilie mtoto wako magharibi ya leo mama. Lilia mtoto wako magharibi ya leo. Change your mind. Acha kupatia mtoto vitu vya ulimwengu. Bila vitu vyenye unasema njoo ya mzuri unapatia mtoto wako, mtoto wako anaenda kupotea. Ba mama ni juu ya batoto. Bwana alipenda siku ya leo sie wenye tuko na batoto tusikie juu ya batoto. Hukumu inakuya. Hukumu inakuya ya mama ye peke. Hukumu inakuya ya batoto bo peke. Hukumu inakuya ya bababa bo peke. Kila mtu na hukumu yake. Kila mtu na msalaba wake. Kila mtu, kila mtu, kila mtu. Sasa mama, hii muda haiko muda ya distraction, ni muda wa kulilia batoto yetu. Tutalilia batoto yetu modele gani?
Tutalilia batoto yetu modèle gani? Tutalilia batoto yetu modèle gani? Mama, nataka nikuoneshe kulilia batoto yetu modèle gani, kwa maana si ba mama leo tunalimala. Nataka kuonesha ba mama wenzangu kokote kwenye muko munapatikana, ba mama muweze kushare video hii na Mungu atawabariki, ili batoto yetu bapone, ili ba mama bapone. Amen, amen, ba mama, ili baweze kupona, ba mama bapone, batoto yetu bapone. Kitu kya kwanza, nitakuwa na maneno mawili hata moya, mbili, tatu, ine. Nitakuwa na maneno ine juu ya batoto, ya kuonesha batoto makosa yenye batoto yetu biko wanafanya, enye tabafanya habatamuona Mungu, enye nafanya batoto yetu geti azitafunguka kwa batoto yetu. Mama, mama, sizani kama mtoto wako akikosa mbingu, weye mama utaipata. Siuzani, kwa maana kuna wengine ba mama batakosa mbingu kwa maana waliongoza batoto yabo mubaya. Kuna wengine ba mama ni Bakristo, ba mama ni Bakristo, banatafuta Ukristo wabo bo peke, banaachilia batoto, habajali batoto. Unatafuta wokovu yako weye peke, unatafuta utakatifu wako weye peke, unasabote watoto, unawaza watoto, ah, Mungu atabasame, aba ni watoto abajue kitu, aba ni watoto abajue kitu. Bwana alisema jililie na watoto yako. Juu ya nini wewe unasema aba ni watoto abajue kitu? Bwana anasema lilia watoto yako na ujililie na weye. Lakini sie ba mama tuko bize. Wakati tunaenda kupriere, tunaenda sie peke. Wakati naingia mshambre kuomba mie peke, naomba mie peke. Wakati naanza soma neno, naanza soma neno mie peke. Sina muda kuuzia batoto yangu Biblia, sina muda ya kuikala na batoto yangu niwaoneshe maandiko, sina muda kuonesha batoto yangu ukubwa wa Mungu. Bampende Mungu waye. Ubaoneshe ukubwa wenye Mungu iko nao. Ubaoneshe nguvu zenye Bwana iko nazo. Ubaoneshe samani upendo gani gisi Bwana litupenda. Hauna ile muda, uko na muda ya weye peke, unasema batoto yako bataingia. Batoto yako habataingia. Kipindi una neglige batoto yako kubaonesha njia ya Yesu Kristo, batoto yako batangamia milele na milele. Batoto yako batakosa ufalme wa mbinguni, isipokuwa unasimama na kulamuka na kuanza kulia juu ya batoto yako. Asubuhi, mchana, magharibi, presente batoto yako. Benye balishaolewa, benye abayaolewa, bale benye bangali kunyumba, bangali badogo, bote ni batoto yako. Mtoto akomalake kwa mama yake, mtoto akomalake kwa baba yake, mtoto akomalake kwa mzazi wako, kwa mzazi wake. Ikiwa alishaolewa, alishazala, ni mtoto wako. Ikiwa hayaolewa, ni mtoto wako. Kamata batoto yako asubuhi, presente kwa papa. Mwambie Bwana, ninaleta batoto yangu asubuhi ya leo. Mchana wa leo Bwana, ninakuletea batoto. Magharibi ninaletea Bwana batoto. Baombeye batoto yako, bapatie Bwana, kabizi batoto yako kwa Bwana. Kama gisi Ana alipresente Samueli kwa Bwana. Ana kamwambia Bwana, ukinipa mtoto nitakupa aye. Bwana anataka tumupe, Bwana anataka tumupatie batoto betu. Tusimupatie shetani batoto yetu. Tuko tunakamata batoto tunabaacha kuwapatia Mungu, tunampatia shetani batoto na materiere enye tuko tunauzia batoto. Amen, amen ba mama. Na waza tunaelewana. Bwana anasema tulilie batoto yetu. Hukumu inakuya. Kama unapenda batoto yako mama, acha bulezi, acha buvivu, acha buzaifu. Focus kwa batoto yako. Usikuye kuzurura hapa kudunia. Usike kuzurura we na batoto yako munazunguruka bisengo bisengo munazunguruka. Kisha mwisho watu wanaishia jehanamu. Na wazazi na watoto na baba wote wanaingia mumoto wa milele.
Moto yenye hautaona wa kukuzimisha, moto yenye hautaona unalaaniwa, kwa maana ukienda kule unalaaniwa, yako inaisha, inaisha, inaisha. Kama unapenda mtoto wako magharibi ya leo, simama mama, anza leo, présente batoto yako kwa Bwana, chongea batoto yako kwa Bwana, bachongeye, mwambie Bwana, angalia huyu ananishinda Baba, angalia huyu alishavuta bangi sana, huyu analewa sana, huyu ni mumalaya sana, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Bachongeye kwa Bwana, mwambie Bwana, badilisha watoto yangu. Mwambie Bwana, badilisha watoto yangu. Bwana, badilisha watoto yangu. Batoto yangu hawakujue Bwana, batoto yangu wanaenda njia zenye haziko za kwako Bwana. Lia, mwenye atasikia atasikia, na mwenye atasikia ule ni wa shetani, ni wa ibilisi. Lakini najua mama, ukisimama utakuwa umenawa mikono, utakuwa umenawa mikono. Na wakati unanawa mikono, jua kama damu za wale watoto yako Bwana hatakuuliza nazo. Bwana hatakuuliza weye, Bwana hatakuuliza weye ile damu ya watoto yako, kwa maana ulibalilia usiku na mchana, ulibaombea, ulibashauria, ulikala nabo ukawaonesha, ukaikala nabo ukawasomea neno, ulikala nabo ukaikala asubuhi ukamulilia Bwana, ukafunga bila kula bila kunywa juu ya watoto yako, lakini watoto yako hawakukusikia. Batoto yako hawakukusikia. Unanawa mikono yako. Mama, fanya kazi yako enye unapashwa kufanya. Mama, fanya devoir yako kwa watoto yako, ili wakati Yesu Kristo atapokuja, damu ya watoto yako isiwe juu ya kichwa chako, kwa maana hukumu inakuya ya mama ye peke na watoto ye bo peke. Chagua sasa wewe peke kupotea na watoto yako. Chagua buvivu, kulala bila kuomba, kushinda bila kuomba. Unalala, unashinda asubuhi mpaka magharibi, ni luyenge. Hauna muda kukamata mpiga magoti, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kuita watoto yako kuwaambia 1 2 3, hauna. Ni bisengo na bisengo e. Manguo ziko wapi? Tutakula nini? Nyumba yako haina maombi. Nyumba yako ni kukula na kulala. Hamuombake mbele ya kulala, hamuombe yake chakula mbele ya kula. Nyumba yenu ni mapepo na mapepo ndio zinayala mu manyumba zenu. Hakuna maombi, hakuna priere ndani ya nyumba ba mama. Bwana anawaita magharibi ya leo, musimame. Bwana anasema tupaze sauti. Bwana anatumia kinywa changu, bali umuone Bwana, usinione mimi. Mimi ni mwanadamu tu, mie niko na watoto na mie niko na watoto, pengine na mie madhaifu na nikamataka ya kuombea watoto yangu. Bwana anatuonya na mie na weye, sie bote tusimame ba mama, tuweze kuonya watoto yetu. Lakini ba mama ba dunia ba leo inakuwa ni maisha, akili ziko mudunia tu, maprestige na maprestige. Muko munatafuta gisi ya kumpendeza shetani, hamutafute gisi ya kumpendeza Mungu. Aye tu mama, unaweza shinda asubuhi mpaka magharibi bila kupiga magoti. Aye tu unaweza ushinda asubuhi mpaka magharibi, bunaingia mama, upige magoti, haumuite Bwana. Siku mbili juma inaisha, haukamate neno la Mungu, ukamate hata muda wa saa moja huku na tafakari neno. Kisha unataka nini? Unataka tu bakiba kuzole tu unyakuliwe wende? Haitawezekana. Kwa maana Bwana anasema ninawapenda wanipendao, na ukimpenda Bwana utasikia sheria zake, utafanya venye anataka, kwa maana utasema unampenda na ufanye venye Bwana anataka. Ba mama, Bwana anatuita magharibi ya leo. Makosa mengi sana nimeyaona kwa mama. Nitasema hata makosa tu tano na mimi naachia pale. Ingine makosa tutaisemaka siku ingine, kwa maana hatuwezi maliza yote hapa ku video. Nilishakamata muda mrefu. Makosa kama tano tu, me makosa ziko mingi sana, lakini ninataka kukupatia makosa tano ya weye mama enye uku naima batoto yako.
Ili Bwana atakapokuja batoto yako basiaibike, batoto yako basipate haya, batoto yako basiaibike kwa ujio wa Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo atakapokuja anyakue batoto yako, akunyakue na weye. Batoto yako wanapokufa na Bwana hayakuya, baweze kwenda kulala mahali pema peponi, baweze kunyakuliwa na Bwana. Kosa ya kwanza, kosa ya kwanza ba mama, niko naona kuko batoto wengi sana, batoto wengi sana. Batoto wengi sana batamkosa Mungu. Batoto bengi sana ba huyu ulimwengu ya leo batalaaniwa, batamkosa Mungu, na haiko makosa yabo. Makosa ni yetu sie bamama. Sie bamama tuko balezi sana, tuko banegligent sana, tuko bavivu sana. Unakia kukutana mtoto éducation ya munyumba yabo, mtoto ana éducation ya mzuri mwabo, mtoto hana heshima. Mama, niko nataka kukwambia maneno tano tu enye ujikaze uanze fundisha batoto yako leo, kwa maana bakikuwa na haya mambo habatamuona Mungu, batalaaniwa. Utaishia kuwapatia maipadi, utaishia kuwapatia manguo za mzuri, bilato vya griffe, manguo za griffe, machakula za mzuri, banasoma masomo za mzuri. Utaishia kuwapatia vile vitu na kisha wanaangamia, na kesho kisha wanalaumu, kisha kesho wanakulaani weye mama. Itakuwa shemu sana. Mtoto mwenye uluzia iPad ya bei, ulimuzia kiato kya griffe, nguo ya griffe, ukampa chakula ya mzuri, ukampatia mahali pa kulala pazuri, ukambembeleza mtoto wako, kisha kesho mtoto akaishia kukulaani. Iko shemu sana, iko huruma sana, iko huruma, kwa maana siku ya mwisho ukimuima mtoto wako maonyo, mtoto wako atakulaani. Atakulaani juu ya nini? Uchungu utapita, kwa maana yeye atalaaniwa, kisha na yeye anakulaani. Na mtoto akianza kukulaani, Bwana atakulaani milele na milele. Na ndio maana mama, tusikuwe ba négligents, tusikuwe bavivu kwa kuonya batoto yetu, tusikuwe bavivu kwa kufundisha batoto yetu. Banduku, hapa nje kuko batoto, hapa nje kuko batoto ba impolis, na batoto ba impolis abatamuona Mungu. Kuko batoto bakosa adabu, na bale batoto bakosa adabu, ile bukosa adabu banaitosha munyumba zabo kwa mama yake na baba yake. Mule munyumba mtoto ni impoli, ni mkosa adabu. Mama hana muda kukaribia mtoto, mama hana muda wa kusema mtoto, kushauria mtoto. Mtoto iko anatukana batu, unasema ni mtoto, angali mtoto, sasa atakomala ataviacha. Nakwambia dada, unajidanganya. Unakia kukutana mtoto ya kwanza, mtoto iko na tabia moya, mtoto hasalimiake watu. Mtoto hasalimiake watu. Mungu ni mtakatifu. Yerusalemu ni mji mtakatifu, na ile mji mtakatifu ni watakatifu njo wataingia mule. Oh, Yesu tusaidie Bwana. Ni watakatifu njo wataingia. Mtoto hata akiona mtu mkubwa, mtoto asalimiake batu. Mtoto anaweza fika munyumba ya batu, anafika tu anaingia, anakutana batu bakubwa mule, mtoto hata salimia batu. Juu ya nini? Mama yake akumfundisha. Mama yake akumfundisha. Mtoto anaweza kukutana hata mtu mkubwa, wala anaweza ona mgeni anaingia mwabo, wala anaenda munyumba ya batu, mtoto hata ambia batu jambo katika nyumba hii, wala kutanane na mtu hata mubarabara, wala kutanane na jirani tu kunjia amusalimie. Mtoto hasalimiake batu. Unaona ule mtoto, hiyo ni kosa ya kidogo sana enye unaweza zarau, Lakini jua njo chanzo ya kupeleka mtoto jehenamu. Usipoikala na kuonya ule mtoto wako mapema, kumwambia we kuwa na tabia kusalimia watu. Kama unaingia munyumba ya watu, salimia watu. Hapana kuingia munyumba unakutana watu wakubwa wanaikala munyumba, unakosa kubasalimia. Salimia watu. Ukikutanana na mtu kubalabala, salimia mtu. Ukienda kukazi, ukienda kumasomo, unafika kumasomo, salimia wenzako kumasomo, sema hai. Kutanana na mwalimu wenu kumasomo, basalimie. Hapana kusema simujue ule na mwenyewe ujue, ukikutanana naye musalimie. Ile education ya mtoto mama utaizarau, ni ya kidogo sana, lakini ni chanzo ya kupeleka mtoto jehanamu. Mtoto wako asiposalimiana, mtoto wako unamuumbia nini ndani mwake? Usipomuonesha gisi ya kusalimia batu, unamuumbia nini? Mtoto wako hatakuwa na adabu. Ile ni mwanzo ya kukosa adabu, mtoto asiposalimia batu. Ambia mtoto wako waikalishe chini, bakuwe wanajua kusalimia batu. Wakati munalala munyumba papa na mama, ambia batoto yako busubuhi, akiona mama yake busubuhi anatoka mshambre, salimia mama yako, sema mama, habari asubuhi. Papa, habari asubuhi. Unasikia, ile ni chanzo ya kufundisha mtoto, hata akikutanana na mwingine atamsalimia. Amen, amen. Atamsalimia. Mwambie papa, jambo papa, ulilala papa, ulilamuka bien, habari asubuhi papa, mulilala nyumba hii moya. Ikalisha batoto yako chini, bafundishe gisi ya kusalimia batu. Tena ataianzia munyumba yao. Usiwaze ule mtoto ataanza kusalimiana kule nje, na wakati mulilamuka asubuhi mtoto hakuwasalimia. Dada yake iko mule mushambre analamuka, kaka yake iko mule mushambre analamuka, banakukutanana pale mukuluare, banakutanana kusalo, habatasalimiana. Ile ni mwanzo, ni chanzo ya kukosa upendo, kukosesha watoto upendo. Ni kitu kidogo mama utakizarau, lakini ile ni chanzo ya kupelekea mtoto maisha yake kuharibika. Jambo tu ni ya lazima sana. Unaumba kitu ndani ya mtoto, unamuumbia amo upendo. Mtu mwenye anasalimianaka, mtu anakusalimia, unamuumbia amo upendo. Mama, anza umba upendo ndani ya watoto yako. Batoto baanze salimiana bo peke munyumba. Wakati banalamuka munyumba busubuhi, kila mtu asalimie mwenzake. Kuko nyumba watu wanalamukaka ni masura ya kazi. Kwanza unakia kukutana mama, we peke ukilamuka busubuhi au msalimiake papa. Ulilala kitanda kimoya, unapasha kumsalimia papa. Wangu bwana, bikwahi ulilala papa, bikwahi pale pale kukitanda muyala mukele sato mtu analamukaka au yatia migulu chini kukitanda. Papa bikwahi, papa bikwahi, ulilala unajisikia uko bien, ulilota nini? Unaona mama, unaanza créer siku mzuri mufamilia, una créer siku mzuri mufamilia. Kama bwana yako naye hana tabia ya kusalimiana, mwambie papa, papa, mimi nakusalimia kila siku, wewe unisalimiaki. Haiko mzuri kuna nisalimia, niko bibi yako. Na mimi nasikia na furahi sana unanisalimia. Mwambia chéri wangu nalamuka. Na mimi naambia nalamuka bien papa. Muna prépare siku yenu iwe mzuri, iwe ya furaha. Hapana kulamuka unavundumuka mkitanda saa mwenyewe mligombana. Hapana kuvundumuka mkitanda saa mwenyewe mligombana na bwana yako. Hapana kuvundumuka tu unatoka ushalamuka, bwana yako angana nalala, unatoka tu unaenda, au unamkuta pale shalamuka, juu papa leo wanaanza sikia ma information, iko mkitanda si zera shalamuka na simu, anaanza sikia ma information Kongo kama na Rwanda walifanya nini. Ile sasa unamuona pale, mukamate ile simu, kamata simu na munyang'anya unaitia pale. Papa biko ai, ulilamuka hata kunisalimia biko ai. Papa kuna nisalimia. Fundisha na bwana yako. Si mimi naambia kile siku bwana yetu ni watoto wetu.
Unamkamata sasa vile mtoto, unamuonya papa naye unamwambia. Unamsalimia bwana yako, papa jambo. Kesho papa naye atasikia haya. Papa naye kesho anafanya nini? Anaanza kukusalimia naye. Anakwambia mama, anakwambia papa, mama, anakwambia bibi yangu, biko ahe, ulilamuka ahe, ulilota nini? Bibi na bwana muna prepare siku yenu kuwa mzuri. Wakati bibi na bwana munalala kukitanda, munatoka mushambre bila kusalimiana. Huko unaona papa analamuka msubuhi anaenda kukazi bila kusalimia bibi yake, bila hata kumulaga. Kuko wengine bababa banatoka mkitanda, banaenda kukazi, anaacha bibi kukitanda hata kumulaga. Hata mulaga bibi yake na balilala kitanda kimoya. Unaona mama analala kushambre na bwanake kukitanda, lakini anatoka anaenda kukazi. Sasa atakuwa kule kukazi, ashafika kule njoo anambia, papa, utanitilia ile nani, nilisababu ile chungu, ile mboga iko kufrigo isiharibike, niacha pale kuresho. Unitilie ile mboga mfrigo isiharibike. Ndio matabia zetu si ba mama. Unaasha kwa kukazi, ndio naanza ambia bwana. Aseme oh, unikamatie, unitumie, ukamate ile mboga iko kule niliacha pale kumeza inaweza haribika ile mboga. Ukilamuka papa unitilie hiyo mfrigo. Mama, njoo jambo unapatia bwana yako. Tabia gani hiyo? Tabia gani hiyo? Shafika kukazi njoo naenda kwambia bwana wako akutilie mboga. Mimi niko bwana wako sitaitia kule. Naiacha tu ichache. Juu nike kukufundisha mzuri sasa. Sasa utakia nisongea magharibi na mamboga za kuchacha, njoo tuanze fundishana mzuri. Mama, hiyo tabia haiko ya mzuri. Mbele ya yote, anza kreye upendo, anza kreye siku yenu ikuwe mzuri. Salimia papa, papa jambo. Papa, kesho nitalamukia sana kukazi. Nitalamukia sana. Analala najua programu yako. Busubuhi unaenda kukazi, unaacha unamulaga kama injo atabakia munyumba. Papa na wewe mbele ya kwenda kukazi, laga bibi yako. Mama, mimi naenda, mbakie na Yesu. Mama naye atasema papa, uende na Yesu. Bwana kufunike na damu yake. Munaombeana. Papa naombea mama, mama naombea papa. Sasa mwe wawili munyumba amusalimianake. Unataka kuniambia bale batoto yenu batasalimiana? Naona sitakawia, naona nisha kawia sana. Sitamaliza. Batoto yenu watasalimiana? Abatasalimiana. Mama, fundisha batoto yenu kusalimiana. Kwa maana kwanza mwe wawili mule munyumba hamusalimianake. Hakuna gisi mutaikala munyumba mutie batoto yenu mufundishe batoto kusalimiana. Huko unaona mtoto yuko anafika mwenzake hata salimia watu. Anafika mwe watu wakubwa biko hata salimia watu wakubwa. Ule mtoto education yake unawaza iko hai. Ukiona ule mtoto iko na ile tabia ya vile pale pale una baba yake na mama yake. Maisha gani wanaishi? Pale pale utafikiri unaona sura ya maisha ya munyumba yao. Nyumba yao haina education. Tusome katika neno, tusikose kusoma neno la Mungu. Nilishaongea maneno mengi sana Bwana enye ataniishishia hapo na njoo nitaishia pale. Sitamaliza yote. Amen, amen watoto ya Mungu, tutasoma katika kitabu cha Mezali. Mezali sura ya 19 na mstari wake wa 18, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mrudi mwanao, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Na waza tunaelewana na hii neno. Isome weye peke. Soma hii neno we peke. Kamata hii neno uisome weye peke, mwambie Bwana akufasirie hii neno inasema nini. Anasema nini? Tutasoma tena mara pili. Umrudi mwanao kwa maana liko tumaini, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Mama, Bwana anasema nini? Bwana anasema umrudi mwanao, umuonye mwanao, muonye mtoto wako, wala usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwake. Na waza unaelewa pale. Usikaze nafsi yako kwa kuangamia kwa mtoto wako. Rudi mtoto wako, onya mtoto wako, fundisha mtoto wako. Hukumu inakuya.
Yesu Kristo anakuya bila kukawia. Kama tunapenda batoto yetu, tutabaonya, tutaonya batoto yetu. Tunasoma tena Mezali 20. Acha nisome haraka kisha nimalizie tu pale, bingine tutabisoma. Mezali 20, Mezali 20 na mstari wa sura ya 20 na mstari wake acha niache hiyo, acha nisome vende. Acha nisome vende. Vende kenze. Nasoma sura ya 20 na mstari wake wa 15, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Tunasikilizana ba mama? Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Amen, amen, batoto ya Mungu, munasikia jinsi Bwana anasema hapa. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto wako. Upumbafu umefungwa ndani ya moyo wa mtoto wako. Kukosa adabu imefungwa ndani ya moyo wa mtoto wako. Kisha Bwana anasema hivi, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Usimuime mtoto wako fimbo, kwa maana ukimupiga ile fimbo itatoa ujinga ndani mwake, itamutoa mkosa adabu ndani mwake. Unamuponesha jehenamu, unamuponesha na hukumu ya milele. Anakwambia hapa, lakini fimbo ya adhabu, fimbo ya kuadhibu mtoto, unamwadhibu mtoto, patia mtoto punition, piga ule mtoto ili upumbafu mutoke, ile mkosa adabu imutoke. Piga mtoto fimbo, hapana kuima mtoto wako fimbo. Njo gisi Bwana anasema hapa, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. Amen, amen, batoto ya Mungu. Tunasoma tena kisha tunamaliza. Tunasoma tena 20, sura 29. 29 na mstari wake wa kwanza tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa, wala hapati dawa. Amen, amen, watoto ya Mungu, wala hapati dawa. Aonywaye mara mingi atavunjika ghafla, wala hataona. Tunaenda tena kusoma 22, sura ya 22, Mezali 22. Tunasoma 22 na mstari wake, Mezali 22 na mstari wake wa 6, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mlee mtoto katika njia impasayo. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunaelewana ba mama? Bwana anasema tulee batoto yetu katika njia imupasayo, kwa maana hataiacha hata kama atakuwa mzee. Mama, fundisha batoto yako. Mama, fundisha batoto yako. Fundisha batoto yako. Na mbele ya kufundisha batoto yako, jiangalie kwanza wewe. Kile kitu kenye unataka kumfundisha ule mtoto wako, eske anakionaka kwako? Ule mtoto alishakaona kuna msalimia papa? Ule mtoto alishakaona kuna salimia bageni? Au tunaikalaka tuko tunateta bageni na batoto biko banatuona? Tunaikala mu manyumba tuko tunateta majirani, tunateta batu wengine, tunabateta, tunabateta teta na batoto biko wanatuangalia kumilomo. Wakati banatuangalia kumilomo, na sie nabo banateta kesho. Amen, amen, batoto ya Mungu, nabo banateta kesho. Tufundishe batoto kusalimiana. Ile ni kitu kya kwanza kya kuumba amo mtoto éducation, kumuonesha mtoto akwe na upendo ya kupenda batu wengine, upendo ya kupenda batu bengine. Éducation, fundisha batoto baweze kuwa wanasalimia papa na mama, baanze salimiana bo peke munyumba.
Usipofanya vile, sijue bale batoto yako kuna bapeleka wapi. Na Bwana alishasema huku tujililie na tulilie batoto yetu. Sijue kwenye uko napeleka batoto yetu. Usiishie kupatia batoto yako vitu vizuri tu. Usiishie kuwapatia tu vitu vya mzuri, kuwabembeleza, kuwafanya viwelewele. Kuko wengine batoto bana kuwa viwelewele juu ya kubembelezewa sana. Mama anawaza kubembeleza mtoto sana njo kumupenda. Kumbe unapoteza mtoto wako, unampatia shetani mtoto wako. Mtoto wako anaangamia. Biblia inasema hapa, piga ule mtoto fimbo. Piga ule mtoto fimbo. Piga mtoto wako fimbo, atakapokomala hata sahabu. Hata sahabu. Inamtoa ujinga. Anakuwa na akili. Lakini hapana kuona makosa ya mtoto unaachilia pale, una neglige, unaacha tu, mtoto wangu, siwezi piga mtoto wangu ataumia, siwezi fanya hivi, unabembeleza mtoto kumbe huko unampeleka jehanamu. Tujikaze sana. Muache kubembeleza watoto ya kuwapeleka jehanamu. Muache kupatia watoto vitu vizuri vya kuwapeleka jehanamu. Bwana anasema onya mtoto, wakati atakuja kuwa mzee hata sahabu. Lakini wakati unamuacha, ukimuacha bila kumupiga fimbo, ule mtoto Biblia inasema mupige fimbo itamutoa ujinga. Ile ujinga yenye iko nayo, ile buwelewele, kudekadeka, buwelewele, buwelewele itamutoka. Unamponesha na jehanamu, mtoto wako hatalaaniwa kwa jina la Yesu Kristo. Nilisema nitasema maneno tano, ninaenda kwa ya pili. Neno ya pili. Neno ya pili nini tutafundisha watoto yetu? Tufundishe watoto yetu nini ya pili? Ba mama munisikilize. Tufundishe watoto yetu nini? Bwana nisaidie. Tufundishe watoto yetu nini? Tufundishe watoto kuwa banajua kuomba msamaha. Tusipofundisha watoto yetu kuomba msamaha ni hatari sana. Ndiyo mzazi, wakati unapiga magoti utaombea watoto yako msamaha. Nitoshe kwanza marineti. Utaombea watoto yako msamaha. Utaombea watoto yako msamaha. Lakini tufundishe watoto yetu kuwa wanajiombea msamaha mkinywa yake. Kama hataweza kujiombea msamaha, mtoto wako ataangamia. Mtoto wako ataenda kupotea milele na milele. Wakati mtoto yako anafanya kosa, mfundishe akuwa anajua kusema msamaha. Batoto bengi banashindwa kuomba msamaha. Juu ya nini? Bazazi habapendi kufundisha batoto kujua jinsi ya kushuka na kunyenyekea, kuomba msamaha wakati banakosa. Akikosea mwenzake kwa masomo, mfundishe ashuke na kuomba msamaha. Akikosea mwalimu kule, mwalimu ni mkubwa kwake, ni mtu mkubwa, hata kama lenda ronge, fundisha mtoto wako kuomba msamaha ili kuleta amani. Msamaha inaleta amani. Ikala na batoto yako munyumba, fundisha batoto yako kuomba msamaha bo peke kukinywa yabo. Kwa maana ile itasaidia batoto kumuona Mungu, itabasaidia batoto kujitakasa. Kuomba msamaha ni kujitakasa. Batakuya kumuona Bwana. Batoto yako habataangamia. Lakini batoto yako kiburi kinapita. Uko naambia mtoto aombe msamaha, ana beula na nyama. Sombe mwenzako msamaha. Unapigana na mwenzako, sombe msamaha. Hata somba msamaha. Juu ya nini? Kiburi kinamuyara ndani mwake. Shetani ameshajaa ndani mwake. Unamwacha mtoto unacheka tu juu unampenda sana. Unapoteza ule mtoto. Juu unapenda mtoto wako sana, unacheka tu, mwache tu vile. Atajuaka kuomba msamaha. Hatajua kuomba msamaha kisha komala. Kwa maana neno la Mungu linasema, fundisha mtoto wako njia impasayo Bwana, kwa maana atakuja kuwa mzee hata sahabu. Hiyo ni kitu ya pili. Sasa mama, utafundisha mtoto wako msamaha, wewe peke mama huyo kuomba msamaha. Kwenye kuko shida pale. Batoto bengi wataangamia juu ya wazazi. Batoto bengi wataangamia juu ya mama. Mama ye peke iko na kiburi cha uzima.
Mama ye peke iko na kiburi, hajue kunyenyekea, hajue kuomba msamaha. Hata kuomba bwana yake msamaha haombaki msamaha. Hata marafiki yake wakikosana nabo hajue kuomba msamaha. Haiko mwepesi wa kuomba msamaha, haiko mwepesi wa kutengeneza, haiko mwepesi wa kuleta amani, haiko mwepesi wa kusema nisamehe ili aweze kuleta amani. Huyo mama ataikala musalo na kutia watoto na kuambia watoto, mko mnaomba msamaha, mnapokoseana muombe msamaha. Yesu anakuya. Mtoto mwenyewe ujue kuomba msamaha, hata muona Mungu ataenda kuhell, ataenda kuzimu, atalaniwa, atalungula moto milele na milele. Batoto yangu, ukikosea mwenzako mkipigana, omba msamaha. Batoto banakulanaka munyumba, banapigana peke, mama ananianza, mama anafanya hivi na hivi, bakamate batie pale, bafundishe wote kuombana msamaha. Usiseme hey, wewe ndio ulianza mwenzako, wewe ndio ulianza mwenzako wako, wewe unakuwa mtoto mubaya, wewe unakuwa hivi na hivi. Hapana kufanya vile. Bakamate bote bawili, na mwenye alianza mwenzake na mwenye kuanza mwenzake, bafundishe pale, ndio wakamatilie sasa, mwikale pale mwe wote muombane msamaha. Kama mkombana msamaha, hamutamuona Mungu. Fundisha watoto yako munyumba, bambie baombane msamaha, ili Bwana atakapokuja aweze kunyakua wale watoto, pasikuye kuangamia mumoto wa milele. Itakuwa shida mama hujue kuomba msamaha, batoto utabafundisha kuomba msamaha, haitawezekana, haitawezekana. Bwana anasema tujililie na tulilie watoto yetu. Mama, uko nalilia watoto yako, ile njo kulilia watoto. Kala watoto, kuwa na courage, kuwa na bidii ya kuonya watoto yako. Ile njo kubalilia. Kubalilia sio kwenda tu kupiga magoti, baba baba baba, unaona batoto yangu, batoto yangu. Ah ah. Kubalilia ya kweli ni kuwatia chini na kuwaonya. Sio kwenda tu kupiga magoti unaanza majina fulani, baba angalia fulani, angalia baba, okoa watoto yangu, okoa watoto yangu. Huku unashindwa kuonya watoto, huku unashindwa kupatia watoto yako education, huku unafanya watoto wanakuwa viwelewele, wakosa adabu, watoto wenye hawana heshima, hawana adabu kwa watu wakubwa. Kisha unaenda piga magoti magharibi, bongo yako haitakamata, haitakamata ile maombi, haitakamata. Bwana anasema ninawapenda wanipendao. Kimpenda Mungu utaikala na watoto yako chini, utawapiga fimbo, utawaonya, utawaonesha ukubwa wa Bwana, utawaonesha Mungu ni munene wapata gani, Mungu wetu ni wa ajabu, utawaonesha gharama ya msalaba, utawaonesha gharama iliyofanyikiwa pale Golgotha, utawaonesha kenye Bwana alifanya pale juu yetu. Fundisha watoto yako kuomba msamaha. Na wewe mama, kuwa mwepesi kuomba msamaha ili watoto yako nabo bafaidike kwako. Kumbuka wenye tunafanya, watoto yetu wanatuonaka, na wakituona na vile njo wenye bila bakamataka. Tabia zangu njo zitakamata watoto yangu. Benye mimi nafanyaka vyote watoto wataiga kwangu. Baba, batoto biko wanaiga nini kwako? Batoto wanaiga nini kwako mama? Tunaenda kuya tatu. Nawaza sitamaliza, nilisema ziko tano, sitazimaliza sasa inaisha, mimi nataka funga. Tunaenda kuya tatu. Mama, onya watoto yako. Bwana anasema onya watoto yako. Yesu anakuya na mawingu kumulipa kila mtu kama gisi kazi yake aliyoitenda. Mama, Bwana kikuya atakulipa nini? Bwana anapokuja na mawingu atakulipa nini? Kazi gani yuko unafanya? Kazi gani uko unafanya kwa watoto yako? Kazi gani uko unafanya mfamilia yako? Hiyo huduma yenye Bwana alikupatia. Alikupatia huduma. Angalia huduma yenye Bwana alikupatia. Angalia kazi yenye Bwana alikupa. Mama, Bwana alikupatia bwana. Bwana alikupatia batoto. Ile ni huduma kabambi yenye Bwana alikupa. Iko ministere kabambi yenye Bwana alitupatia ba mama. Sio mpaka tusimame kwa madhabahu, sio mpaka tukae na makarama za ajabu ajabu. Ile ni ministere yenye Bwana alitupatia. Tumufanyie kazi. Tumuonye batoto yake. Tuonye mabwana yetu, tuonye batoto yetu, tufanye kazi kwa bidii. Tuwaonye kwa courage, kwa bidii, tukiwaonya bila udhaifu, bila ulezi. Ya tatu, mama, onya watoto yako. Ambia watoto yangu, batoto yangu, usipimake kukamata kitu kya mtu bila kulomba. Batoto yetu watamkosa Mungu juu ile tabia. Batoto wetu biko na tabia mu manyumba, banakamataka kitu bila kulomba. Banakamataka kitu bila kulomba.
Kila mtoto mwenye iko anakamata vitu, kitu chochote, kikwe kya mama yake, kikwe kya baba yake, kikwe kya dada yake, kikwe kya rafiki yake, pasipo kulomba, hatamuona Mungu. Kala na batoto yako munyumba, bafundishe batoto yangu. Unapokamata kitu kya mtu, mbele ya kukikamata lomba, kwa maana ukikikamata bila kulomba, Yesu akikuya hautamuona Mungu. Kitu kya mama yako, mama aliacha mukate pale, mbele ya kukamata ile mukate, mama nikule ile mukate, mama atasema ndio, kamata kule ile mukate. Unaikula na amani ya roho ulipewa. Hapana kupurukupuka tu, unaenda mumafiga, unakamata chungu, unaanza kamata chakula, unaanza pakula na mama yako anaikala pale. Lomba mama yako, lomba permission. Uko naumba kitu ndani ya mtoto wako. Mtoto wako atakomala na education mzuri, hata kufa na sahabu. Na akizala watoto yake naye atawaéduquer kwa ile education yenye ilitosha kwa mama yake na baba yake. Onya watoto yako basiko wanakamata kitu kya mutu bila kulomba. Kwa maana mtoto akianza kamata kamata vitu bila kulomba, mtoto kesho anatoka mwizi. Anatoka mwizi, mtoto anakuwa naiba, anakuwa na tamaa. Ikwe ku masomo anaanza iba mabike za watu. Ikwe kukazi anaanza iba. Ikwe wapi anaanza iba, na mumakanisa wanaibaka. Mtoto akifika munyumba ya watu anaiba telefoni ya watu. Mtoto akifika kwa watu, akifika kwa rafiki yake akiona vitu anaiba. Ile mtoto kukamata bila kitu bila kulomba lomba na komala na komala nayo inamuletea hali ya bwizi. Roho ya bwizi inamuingia. Na ile roho ya bwizi ikimuingia, basi mtoto wako anaangamia milele na milele. Nawaza nitaishia kwa hizo tatu. Muda wangu umeisha, watoto ya Mungu. Muda wangu umeisha. Naishia kwa hizo tatu. Zingine mbili tutazisumulia siku ingine. Fundisha watoto yako. Sikia gisi Bwana anasema hapa. 2:6, tunasoma 22:6, inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Hata atakapokuwa mzee. Hata atakapokuwa mzee. Bwana anakuja. Ile njo kulilia watoto yetu. Ile njo kulilia watoto yetu yenye Bwana alituambia. Hakutuambia tulie tutoe machozi. Alisema tuonye watoto yetu. Tuwaonye, tuwapige fimbo, tuwakaripie, tuwapatie punition, tuwatoe ujinga. Na anasema hapa tena kwamba alisema ni wapi, akasema tusikaze nafsi zetu kwa kuwaonya watoto wetu. Mama, nakupatia hizo machozi tatu. Njo machozi yenye utakuwa unalia hiyo. Sio machozi ya kulia, hey, Bwana watoto yangu, unaona watoto yangu Bwana, oh Yesu wangu, oh Mungu wangu, naona watoto yangu. No. Mbele ya kwenda kulia pale kwa magoti, onya kwanza. Piga fimbo kwanza. Onya kwanza. Mama aliniona, piga watoto mie. Sichezake na watoto mie. Watoto yangu wananiua. Sichezake na watoto. Na wengine biko wananisikia, sema mama weye, bananiua. Mie mtoto wangu kama anashindikana, anashindikana tu kivyake watoto yangu. Na mimi nishaka nawa mikono. Mie sitaki damu ya mtoto wangu, hata huyu itakuwa kwa kichwa yangu. Napigaka, naonya. Sichezake na watoto. Hata nikiingia mnyumba yako, nikikutana mtoto wako anafanya rongi, utashangala, huyu mama ni mgeni anaanza piga watoto. Njogi si mimi nakuwaka. Sipendake mabêtises. Siwezi kukubaliana na mabaya. No. Sikubalianake na mabaya. Dada, mama, hapana kukubaliana na mabaya. Hapana kukubaliana na mabaya. Unapoona mabaya, onya, kemea. Bwana atakulipa. Na damu ya wale watoto, Bwana hata kudai. Batahukumiwa kivyabo huko. Na weye utavikwa kanzu nyeupe. Utavikwa taji ya kazi zenye ulifanya. Bwana atakubali. Mama amefanya kazi. Bitoto biwelewele. Mama yenu alibaonya, njo gisi Bwana atabambia. Mama yenu alibaonya. Hakuna kenye mama yenu akufanya. Tena alibaonya kwa bidii.
Aliwatafutia mbingu kwa bidii, aliwaonesha njia inipasayo, aliwaonesha gisi ya kunipenda, aliwaonesha gisi ya kunitafuta, aliwafundisha njia ya kweli, lakini mukaikatala ile njia, mupite kule, mutaangamia milele. Mama yenu ataingia katika ufalme wa mbinguni. Mama, nawa mikono yako kwa watoto yako. Nawa magharibi ya leo mikono, nawa mikono ya watoto yako. Maana yake ya kunawa mikono kwa watoto yako, maana yake ya kusema unawe mikono, sio kwambia unawe mikono uache watoto. Nakwambia nawa mikono, maana yake wakati unawaonya, wakati unawashauri, wakati unawapiga fimbo, wakati unawaonyesha njia ya Bwana, vile uko na nawa mikono. Lakini usikubaliane nao. Ndio maana Bwana anasema hivi, mjililie mwe na watoto yenu, msinililie mie. Kama wanatendea mti mbichi hivi, mti mkavu itakuwa hai. Na ndio maana watoto yetu, tuonye watoto yetu. Yesu anakuja na mawingu, anakuja kumlipa kila mtu kila kisi kazi yake iko. Hii mwili tuko nayo ni hema, itaisha, itaisha. Kumbuka ungali mtoto ulikuwa unafanana vile. Mimi mama aliniona wakati ningali fie, sikukuwaka hivi. Nilikuwa kama mwanamke mzuri. Mimi najitapaka hata kama niko mbaya, lakini najitapaka juu sipendaki mtu anizarau na mimi. Nilikuwa kama mwanamke mzuri wakati ningali fie. Nilikuwa kama mzuri juu na mimi kuko mwenye alikosaka amani juu yangu. Kuko mwenye alipotezaka rezo juu yangu. Na ndio maana mimi nasemaka niko mwanamke mzuri kwa maana kuko mwenye alikufaka juu yangu. Amena. Lakini leo ile buyana nilikuwa nayo ya utoto sina nayo tena. Kila kitu kinaendaka kinaisha, kinashuka. Buyana bunaendaka bunaisha. Siku zinakuya na siku zinaenda mbio. Tumtafute Mungu angala anapatikana. Tuonye watoto yetu. Mama, hiyo ni machozi yenye mimi nakupatia magharibi ya leo. Tatu, onya watoto yako. Fundisha watoto yako kusalimiana. Fundisha watoto yako kuombana msamaha. Fundisha watoto yako kukamata kitu kya mtu mbele ya kukikamata alombe. Iko kya dada yake munyumba, iko kya kaka yake munyumba, iko kya mama, iko kya baba. Fundisha mtoto wako akuwe na ile tabia ya kukamata kitu analomba. Itamsaidia anapokosa awe mwepesi wa kuomba msamaha. Mungu awabariki sana. Ndio neno yenyewe Bwana alitaka magharibi ya leo, mie na weye tuanze kujifunza magharibi ya leo, tuanze kulilia watoto yetu leo, maana Yesu anakuja na mawingu kuja kumulipa kila mtu sawasawa na kazi aliyoitenda. Mungu awabariki sana. Tutamshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa yote Bwana. Nasema asante Baba, kwa maana wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Baba, ninakushukuru kwa maana umeniwezesha magharibi ya leo.